Ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, kama wanavyosema wahenga, chanda chema huvikwa pete. Wewe Mheshimiwa Waziri pamoja na wizara yako, mwaka huu tumepata matukio makubwa ya mvua za El Nino. Ulikuwa ukiniaga kila wakati bungeni, naomba niondoke niende bungeni, niende mahali fulani. Wakandarasi pamoja na wewe mlifanya kazi kubwa ya kurejesha hali ya barabara zilizosombwa na maji kote nchini. Kazi hii mmeifanya wakati mwingine hamkuwa na fedha, lakini mlitanguliza uzalendo wenu kuwapa huduma wa Tanzania. Jambo hilo linatufaharisha sana kama Watanzania kwamba uwepo wenu ni nguvu ya nchi na muhimu zaidi ni kitu kinachotupa turinge kidogo badala ya kuwanyenyekea watu wengine. Hongera sana Mheshimiwa Waziri, hongera wizara, lakini hongereni sana mkandarasi. Ninatambua vile vile kuwa katika hotuba ya mwenyekiti wa TUCASA kumetolewa ushauri wa mambo mbalimbali kwa serikali ambayo mmeomba yatekelezwe na yasaidie kujenga na kukuza uwezo wenu kama wakandarasi wazawa ndani ya nchi yetu. Nataka niwatoe hofu wakandarasi wote, yote mliyoyazungumza na ushauri wenu umefanyiwa kazi na Mheshimiwa Waziri ametupa mtiririko wa matukio toka alivyoteuliwa, hatua gani zimechukuliwa, na hata hili jambo la kuwa na wahitimu leo lenyewe peke yake ni kiashiria kwamba yale mnayoyasema hamyaambii masikio yasiyosikia, bali mnaambia masikio yanaenda kufanyia kazi. Nataka niwahakikishie hata yale mliyoyajadili kwa siku hizi mbili mlizokuwa hapa, nayo yatakuwa sehemu ya kufanyia kazi. Mheshimiwa Rais amenituma niwaambie yafuatayo. Kwanza, muhakikishe kuwa mkakati wa kuwainua wakandarasi wa ndani unatekelezwa ipasavyo kwa vitendo na wizara yenyewe, lakini na taasisi nyingine zote za manunuzi hapa nchini. Lakini pili, Mheshimiwa Rais amesema ofisi ya Waziri Mkuu ambayo na mimi nimo na mimi napokea maelekezo haya, inatekeleza sekta nyingine, inazielekeza sekta nyingine zikiwemo nishati, maji, uchukuzi, kuhakikisha kuwa inawabeba wakandarasi wazao wakati wote kuanzia sasa. Tatu, Mheshimiwa Rais amesema modo ya Wizara ya Kilimo ya BBT, Wizara ya Ujenzi iendelee kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kuwasaidia vijana kuanzisha kampuni na kuwapatia kazi ili kuwajengea uzoefu. Na hili nataka nilirudie, vijana wa Tanzania na kampuni zao ndogo watakapokuja kwenu wanatafuta hizo kazi, hata mimi nina sekta inayofanya kazi za ukandarasi, basi waangaliwe namna ambavyo wanaweza kusaidiwa. Watakuwa polepole, wataendelea polepole, baadaye tutawapata wakubwa humu ndani. Hakuna mtu anayekuwa kuanzia juu, wote tunakuwa kuanzia chini, going up slowly, baadaye unakuwa giant, baadaye unakuwa competitor na market unaitawala. La nne, kuziwekea malengo ambayo kila mwaka kwenye mikutano ya wakandarasi, basi Mheshimiwa Rais anasema tuwe tunapima utekelezaji wa masuala yaliyozungumzwa. Na hili Mheshimiwa Waziri, maana yake ni kwamba mwaka unaokuja wao wenyewe wajifanyie tathmini na sisi wizara tufanye tathmini, tuone yale tuliyozungumza kama wakandarasi tumefikia wapi. Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Fedha kuendelea na mazungumzo na mabenki ili kuwe na mpango mzuri wa kuwawezesha wakandarasi wetu kimtaji. Mabenki tuyafate, tuyaambie hawa watu wana uwezo wa kuservice mikopo yao, na wako wengine ambao wana service wakati wote. Tuwafanye wakandarasi waonekane watu ambao pamoja na kwamba wanafanya biashara zao, lakini waone serikali vile vile inawasaidia. Sasa kwa wakandarasi, ninao ujumbe wenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na hakutaka kuwapa mambo mengi, mambo mawili tu. La kwanza, kazi mnazopewa zifanyeni kwa ubora. Basi, kwani hilo gumu? Mheshimiwa Rais anawaomba kazi mnazozifanya mzifanye kwa period. Mama hataki maneno mengi. La pili, mheshimu matumizi ya fedha mnazozipata kwenye miradi. Faida mnayoipata kwenye kampuni zenu Basi muwekeze kwenye maeneo mengine.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tathmini inaonyesha kwamba tangu bodi ya usajili makandarasi ilipoanza kusajili miradi mwaka 2006 hadi mwezi uliopita wa Juni mwaka huu, idadi ya miradi iliyotekelezwa na makandarasi wazawa ni 36,105, sawa na asilimia 96.2 ya miradi yote iliyosajiliwa na CRB kwa kipindi hiki ambacho nimekitaja cha kuanzia mwaka 2006 mpaka mwezi uliopita mwaka huu mwezi Mei. Miradi hiyo iliyotekelezwa na wazawa kwa thamani ni shilingi trilioni 30 kwa kipindi hicho nilichokitaja, ambayo ni sawa na asilimia 45.2 tu ya thamani ya miradi yote iliyosajiliwa kwa kipindi nilichokitaja. Takwimu hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaelezea ndizo zilikuwa chimbuko la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati ananiapisha Agosti 30 mwaka jana, alinielekeza pamoja na changamoto ambazo unaenda kushughulikia katika sekta ya ujenzi, anza kuhangaika na changamoto hizi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anatambua mchango mkubwa wa makandarasi hapa nchini, makandarasi wazawa. Kwa hiyo akatupa maelekezo kwamba takwimu hizi hapendezi nazo, lazima tuanze kuja na mikakati ya kuleta mabadiliko ya kuwawezesha wakandarasi wawe mstari wa mbele katika ujenzi wa nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ulinganifu wa idadi ya makandarasi wazawa waliosajiliwa na CRB, kampuni zenye sifa za wazawa kwa maana ya loko ni 12,236, sawa na asilimia 97.2. Wakati kampuni zenye sifa za wageni, yani kwa maana ya foreign contractors, ni kampuni 355, sawa na asilimia 2.8 tu. Hii inamaanisha kwamba makandarasi wa nje kwa maana ya foreign contractors ambao ni wachache kwa idadi ya asilimia 2.8 wanatekeleza miradi michache lakini yenye thamani kubwa, na thamani ya keki wanachukua asilimia 54.8.
Tunaomba serikali ifanye utafiti wa kina kuhusu changamoto zinazowakumba watu wanaotoa huduma za ujenzi, makandarasi na watengenezaji na wauzaji wa vifaa pamoja na mitambo, pamoja na wanaotumia teknolojia mbalimbali, ili waweze kuongeza ufanisi katika shughuli yao na waweze kufanya faida na kujiendeleza zaidi. Jambo la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunataka kukuhakikishia kwamba wanachama wetu wanayo nidhamu ya hali ya juu ya kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa, maana tuna kitengo cha kusimamia pia nidhamu ya watu wetu.